Asante Jenerali. Sasa hapa kuna mwalimu wangu anaitwa Profesa Saida Yahya Othman, najua atakuwa anachambua kila ninachosema, kwa hiyo nitakuwa natetemeka kidogo, msishangae. Kwa sababu najua yeye ni mchambuzi wa mambo ya lugha. Kwa hiyo yani, unajua unapokuwa mbele ya mwalimu wako, si unajua kama anakutathmini hivi na atakupa max. Sasa naogopa nisije nikapewa max ndogo. La kwanza nataka kusema juu ya kitabu. Nafikiri hiyo juu ya tovuti ameshaieleza vizuri Jenerali. Kitabu hiki ni matokeo ya kwa kweli nilikuwa natafuta neno la Kiswahili, mahusiano, eh? Mahusiano au interaction. Yani mimi nisije nikajifanya mjanja hapa afu nikaja nikaharibu kazi. Yani nimefahamiana na jenerali miaka mingi. Nikiwa sekondari Iliboru. Yeye alikuwa Daily News. Mimi nilikuwa nasoma Daily News, makala alizokuwa anaandika yeye na Philip Ocheng, Mkenya mmoja alikuwa anaitwa Philip Ocheng. Na jamaa mwingine alikuwa anaitwa Kasiwaki. Lakini Jenerali Ulimwengu, Kasiwaki, Philip Ocheng, yani kuna makala walikuwa wanaandika, mimi ikiwa mwanafunzi kule nilikuwa zinanichangamsha. Baadaye nikaja nikafahamiana naye nilipokuja Dar es Salaam sasa kusoma Minaki, na baadaye chuo kikuu, na wakati ule nikajua kwamba alikwenda Algeria na akajihusisha sana na mambo ya umajumui wa Kiafrika, Pan-Africanism. Na kwa wakati ule Tanzania ilikuwa na viongozi wa vyama vya ukombozi kama Frelimo, MPLA, SWAPO, ANC, ambao kwa mtu yoyote aliyekuwa anasoma makala zake, na hata hiki kitabu kwenye picha ya nyuma kule utamuona jenerali alikwenda mpaka huko Cabo Delgado, sijui huko msituni wakati ule katika hivyo vita. Kwa hiyo naweza nikasema mimi kwamba yeye alikuwa ni mwalimu wangu bila kujijua yeye. Kwa sababu mimi nilikuwa nafuatilia sana na hii dhana ya kwamba kuna taifa la watu wanaitwa Waafrika, kama ambavyo kuna taifa la watu wanaitwa Wafaransa au taifa la watu wanaitwa Wajerumani au taifa la watu wanaitwa Waingereza. Ingawa Waingereza huwa nashangaa kidogo sababu kuna wa Welsh, kuna wa Scottish, kuna wa Irish. Sasa tunaposema Waingereza tunamaanisha wa English. Lakini sasa huwa wanawajumulisha wote humo, wanasema eti ni Great Britain. Sijui, huwa sielewi hiyo neno great inawekwa kwa ajili gani. Lakini kwa kweli mawazo yangu juu ya umajumui wa Kiafrika yaliibuliwa kutokana na yeye alikuwa anaandika, hana habari kwamba kuna mtukutu mmoja huko shuleni anamfuatilia. Kwa hiyo tumeendelea kuwasiliana. Ni neno lililokuwa natafuta ni neno kuwasiliana. Kwa hiyo tumeendelea kuwasiliana hata alipotoka akaenda Algeria, akarudi, akawa mkuu wa wilaya. Alipokuwa mkuu wa wilaya hatukuwasiliana sana. Lakini bado alipotoka akaingia magazeti, akaingia Rai, Mwana Mtanzania, hapo ndio tulikuwa tuna, alafu akaanzisha na kipindi kilikuwa kinaitwa General on Monday. Kwa hiyo tumekuwa pamoja. Na hasa hiyo dhana ya kitu unaweza ukasema taifa la watu wanaitwa Waafrika. Taifa la watu wanaitwa Waafrika. Wanaweza kawa wana kipande cha ardhi, wanatoka sijui Msumbiji, sijui Burundi, sijui Rwanda, sijui nini, sijui Malawi. Lakini ukweli ni kwamba kinachowaunganisha ni hicho kitu ambacho hakiko obvious kwa kila mtu, lakini ni kama kipo tu. Na ndio hicho ambacho katika kuendelea kukitafakari na sisi tukawa tuko karibu sana kiasi hicho.
Sasa ilitokea akapata kazi ya kufanya, ilikuwa inazinduliwa kitu pale Addis Ababa, ukumbi nafikiri. Kwa hiyo walitaka kuweka sehemu moja ya maonyesho iwe ni Pan-Africanism. Kwa hiyo akasema bwana, kuna kakazi hapa. Sasa ako kakazi kalikuwa kama muda tu kadogo tu, lakini tukakusanya material nyingi. Sasa tukasema yani, kwa nini hii material tusiweze tukaandika a series of books kuhusu hii kitu, kwa sababu maswali ni mengi juu ya hiki kitu. Alikuwa ananiuliza hapa huyu Kiherehere, huwa tunaitana Kiherehere na alafu na mimi naitwa Harriet Tubman. Ngaje mimi ni mwanamume, sio Harriet Tubman ni mwanamke. Sasa huyu nani Rosemary na yeye anahusika katika hilo ya kuuliza maswali. Hii Pan-Africanism ni nini? Ni neno linahusiana na nini? Ni kitu unaweza kukigusa hivi, ni kama mbuyu, ni nchi, ni wazo la aina gani? Sasa lakini kadi unavyokwenda kuhojioji ndio tukaandika draft materials za handbooks kama 10, na tumezifanya makusudi isiwe tu za kianazuoni mno, kusudi vijana ambao ndio wageni rasmi leo waweza wakaambulia kitu, kwa sababu nimekwenda kucheki kwenye shule za msingi, kwenye shule sekondari form 1 na 2 na 3 pale wanasoma Pan-Africanism, na kuna kitabu fulani nimekasoma mahali panaandikwa juu ya Pan-Africanism, nikataka kuzirai yani mambo yaliyoandikwa humo, nikajua kumbe hii sehemu inahitaji kuendelea kudadavua na kuendelea kuhoji. Kwa hiyo hiki kitabu sio kwamba kinatoa majibu ya kila kitu. Sisi tumetafuta kadiri watu wenye kuweza kuzungumza juu ya hili swala au kutenda mambo kutokana na mambo kusisimshwa au kuchochewa na hili neno Pan-Africanism au majumui. By the way, umajumui wa Kiafrika ni neno lilitolewa na Profesa Mokiwa, marehemu Profesa Mokiwa alikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam pale wakati ule ilikuwa inaitwa, siku hizi inaitwa Tataki nafikiri. Hiyo neno wakati ule ndiye alilicoin wakati ule. Sasa mimi nilipokuja chuo kikuu nikawa Secretary General wa UDASA, tulikuwa tuna organize na mabalozi wa Algeria na wa Libya wakati ule, tulikuwa tuna organize vitu vingi chuo kikuu kuhusu Pan-Africanism na hasa liberation movements, ambayo siku hizi ndio rafiki yetu mwanazuoni Profesa Mukandala akaja na wazo la kigoda cha Mwalimu pia umajumui. Kwa hiyo hiyo ikaendelea, ambayo hii ilikuwa inafanywa kama kitu cha UDASA cha pembeni, sasa kimekuwa ni shughuli hasa ya kianazuoni. Kwa hiyo kuna hata na kigoda na kuna madigrii, kuna vyeo vya kisomi. Kwa hiyo hiyo inaendelea na ukisoma kitabu utaona na hawa vijana wataeleza ni mjadala, lakini ni wazo, ni falsafa, ni wanaita huwa maneno haya maneno wa vyama, wakati vyama wanavihitaji siku hizi nyingine huwa wanasema eti sijui mnakinzana kwa nini? Itikadi. Huwa anashituka kidogo, anasema eti kwani hii Chadema na CCM wanapishana kiitikadi kweli? Hawa si ni mabwenyenye tu. Hawa si bwenyenye uchwara tu hawa. Eti wanapishana kiitikadi. Hakuna kitu ikitaji wanapishana pale. Kwa hiyo ninachosema, ukikisoma kitabu hiki na vitabu vitakavyofuata, tunakualika na wewe ushiriki, na wewe uandike, tuendelee kuwaelimisha kizazi kinachofuata, hawa wakina Nkrumah na Banda na Tom Mboya na nini, mpaka wakaanzisha AU, baadaye ikawa OAU, mpaka ikawa AU. Walikuwa wanasukumwa na wazo gani na mawazo, falsafa gani na itikadi kwa maana nzuri, itikadi kwa maana ya ideology, ideology gani? Kwa hiyo nafikiri atakayeeleza sasa juu ya kitabu chenyewe, mimi nilikuwa naeleza juu ya hiki kitabu na vitabu vitakavyofuata imetoka wapi.
Na huu uhusiano kati ya jenerali sio uliibuka tu na sio mradi wa kutafuta pesa. Ni mradi wa kuchokonoa mawazo juu ya swala ambalo liko nyuma ya hata hii kitu naita sijui Tanzania, Kenya, Uganda. Kwa Tanzania tena nyie hata na muungano kati ya Zanzibar na Tanganyika mnaambiwa ni kwa sababu ya umajumui, si ndio? Kwa hiyo tunawaalika tumsikilize Msando na vijana wake, watatueleza kuna nini humu kwenye kitabu cha kwanza, kusudi tuendelee kama uchokozi tu, kusudi wote tushiriki katika kuendelea kuandika juu ya hiki kitu, kwa sababu sisi wengine kama Julius Nyerere, na namalizia, tunaamini kwamba ukizungumza juu ya uzalendo, uzalendo si ndio nationalism ete? Maneno wao yananichanganya kidogo. Kwa Mwafrika ukizungumza juu ya uzalendo unazungumza juu ya kujitambua kwamba we ni Mwafrika kwanza. Sasa ukijitambua kama Mwafrika kwanza, hii Tanganyika na Tanzania na Kenya na Uganda vina maana yoyote kweli hivi? Hivi vikarata hivi vimechorwa chorwa tu hapa, alafu chini yake kuna nini? Kuna ukabila tu. Sijui wa Haya, sijui wa Nyakyusa, sijui wa Wachaga. Na bahati nzuri jenerali partner wake ni anaitwa Mchaga. Sina uhakika maana ya Uchaga ni nini, na yeye mwenyewe anaitwa Muhaya. Alafu mimi naitwa Muhaya. Alafu partner wangu anaitwa Matengo. Kwa hiyo hata yenyewe hiyo na watoto wa kwetu sina uhakika watakuwa ni kabila gani. Kwa hiyo hapo na kuna watu wanachanganyikana na wengine wa Kenya wa sasa kinachozaliwa si ni wa Afrika, si ndio? Na labda kitakachotuzuia tusiendelee kutekwa tena siku wa Afrika wenyewe. Na ndio maana wakina Nyerere na Nkrumah walikuwa wanazungumza juu ya kutengeneza dola moja, dola state moja, hata kama ni federal, si ndio bana? Okay, maana sio lazima iwe ni unitary, lakini walau ya kuweza kuwa na sisi tukaheshimika kidogo. Kwa hiyo nafikiri hii kuna nini humu kwenye hiki kitabu tutakachozindua leo atatueleza Msando. Kwa hiyo mwanazuoni Msando ndiye atatusaidia hiyo. Asante sana.
Asante, naona nilishakuwa fired a long time ago, lakini tunafurahi kwamba Harriet na Jenerali hawajakutana.